Mwenyewe anahusika moja kwa moja kumuhamisha Ibrahimu kutoka kwenye nchi ya halali na kumpeleka kwenye nchi ambayo Mungu anaiona ni nchi njema. Lakini kwa nini Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe na katika nchi ya baba yako na jamaa zako uende kule nitakako kuambia? Kulikuwa na shida gani katika hii nchi ambayo Ibrahimu alikuwa anakaa mwanzo? Maisha yetu wanadamu tunaishi juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hii inaitwa nchi ya Tanzania. Sasa kila nchi, kila ardhi ina mambo yake, na yako maeneo unaweza ukakaa Mungu asipendezwe na wewe ukae hapo, na yako maeneo ukikaa kila kitu kinafungwa. Bwana asifiwe sana kabisa. Iko hivi, yako maeneo unaweza ukaishi mwanadamu juu ya ardhi, kila kitu kikao kwako kimekufa kabisa, kitafia pale. Ndio maana kuna ardhi inaitwa ni nchi ya uvuli wa mauti. Maanake kwenye eneo hilo hakuna kinachodhaliwa, vyote vinafia hapa. Kama msomaji wa Biblia, mnamjua kwenye Biblia mama mmoja alienda mahala fulani, Bwana asifiwe sana. Alipoenda huko akapoteza mume wake, akapoteza na watoto wake na kila kitu chake. Akarudi, mama yule anaitwa nani? Eh? Safi kabisa. Mnasoma Biblia. Alipoteza kila kitu kule. Akarudi Yerusalemu mikono mitupu. Akafuatana na mama mmoja ambaye alimchukua kama mke. Maana mama zamani ulikuwa ukiwa mzee unaoa mwanamke wa kukusaidia kazi. Sasa kwa nini alipoteza kila kitu kule? Maanake alikaa kwenye nchi ya uvuli wa mauti. Kuna nchi nyingine ukikaa hakuna kitu kitazaliwa kwako, bali ulivyonavyo vitafia pale. Sasa huyu Ibrahimu ni uzao wa Nuhu. Bwana asifiwe sana. Kama unasoma Biblia, toka Adamu mpaka Nuhu ni vizazi 14. Toka Nuhu mpaka Ibrahimu ni vizazi 14. Na wakati Nuhu ametoka kwenye gharika ya safina, Bwana asifiwe sana. Baada ya Mungu kugharikisha dunia tunayokaa, iligharikishwa yote kwa maji kwa sababu ya dhambi. Mungu akamhifadhi Nuhu na watoto wake na baadhi ya wanyama. Alipotoka Nuhu kwenye safina, Nuhu akamtolea Mungu dhabihu, sadaka nzuri. Kila mnyama akachukua mnyama mmoja mmoja akatoa sadaka, wale wanyama walio safi. Mungu akasikia harufu ya kulizika. Bwana asifiwe sana. Huku narudi kama kwenye historia. Akasikia harufu ya kulizika na Mungu akaghairi kwa nini alifanya vile. Akasema kamwe sitafanya tena kama nilivyofanya. Na Mungu baada ya ile sadaka ya kulizika, aliyosikia harufu nzuri ya kulizika, akambariki Nuhu na watoto wake. Kwa hiyo baraka ambazo Mungu aliziachilia kwa Nuhu zilikuwa zidhibitike kwa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Lakini Ibrahimu ambaye baraka ambazo Mungu alimbariki Nuhu anatakiwa zidhibitike kwa Ibrahimu, Ibrahimu akaonekana anakaa kwenye nchi ambayo hakuna kinazaliwa kwake, mpaka anafikia miaka 75 hana mtoto. Na yeye alijiridhisha kwamba nimeoa mwanamke tasa, lakini kumbe ndani ya Ibrahimu kuna Isaka ambaye ndiko ahadi ya Mungu iko humo. Na huyu Sara anayeonekana tasa ndo tumbo lake lilitakiwa limpokee Isaka, lakini kwa sababu ya eneo wanalokaa haiwezekani Mungu kumbariki katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akalazimika alipoona ahadi yangu isije ikapotea. Na unajua Mungu akiahidi jambo lazima atimize. Ndio maana hata kujenga kwa kanisa mimi nakumbuka alishaniahidi itakavyokuwa lazima itatokea, itajengwa. Maana wengine mpo kama mmelewa saizi usingizi. Yaani hampo kabisa na kabaridi haka. Naomba kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, sawa eh? Akilala mwambie hapa sio mahala pa kulala. Na mashemasi wa kizazi wa mahali hapa mimi siwaelewi. Sisi mashemasi ilikuwa tunatembea tembea kanisani. Yaani unazunguka zunguka huko. Sasa unakuta shemasi naye kakaa anaandika, anafuatilia somo. Wewe shemasi unatembea, mtu anapolala unamgusa wewe uko kanisani.
Wengine hata kuwatoa nje na kwenda kuwaonya kule nyuma, unawaonya hata kuwanawisha maji kule chooni. Ndo kazi ya ushemasi. Tunashangaa mashemasi nyinyi, sio mashemasi wa wapi? Tunatembea tembea, shemasi hakai. Si, yeye ni askari, si ndio? Sasa watu kwenye somo hili shetani anawatoa. Wakiingia kwenye maombi, sisi tunaomba maombi ya kutoka, yeye Mungu nibariki, kwa sababu somo nzima hajui tumebariki Nuhu zidhibitike kwa Ibrahimu, na kupitia Ibrahimu mataifa yote yabarikiwe. Kwa hiyo akakuta miaka inaenda, Ibrahimu bado yupo Harani, ikamlazimu Mungu kuingilia kati. Ndo hapa anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa zako, uende mpaka kule nitakapokuambia, nami nitakufanya wewe kuwa baraka. Nitawabariki wakubarikio, watakao kulaani nitawalaani, na kupitia wewe mataifa yote yatajibarikia. Kwa Ibrahimu, baada ya kumsikia Mungu, kwa sababu Mungu aliangalia ndani ya Ibrahimu, ameweka tunda la imani. Bwana asifiwe sana. Ndani ya Ibrahimu kulikuwa na tunda la imani. Alikuwa na imani sana, na si kwamba ilikuja tu, ni Mungu aliiweka. Na kwa nini aliiweka? Mungu alijua kwamba huyu ndo atakuwa baba wa mataifa, lakini eneo alilokuwa anaishi lilikuwa ni tatizo. Haleluya kanisa. Kwa hiyo yeye alijihakikishia ameoa tasa, na Sara aliridhika kwamba mimi ni tasa, lakini kumbe Sara alikuwa ni mama wa mataifa mengi. Ibrahimu alikuwa ni baba wa mataifa mengi. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Ibrahimu akamsikia Mungu akatoka. Akatoka sijui anakoenda, lakini alimwamini Bwana na akaondoka. Kwa hiyo yako maeneo wana wa Mungu tunakaa juu ya nchi, juu ya ardhi. Si kila eneo ni sahihi. Yako maeneo mengine ni maeneo ya uvuli wa mauti. Unaingia una ndoa, unaondoka pale ndoa imevunjika. Unaingia una watoto, unaondoka hapa watoto wamefia pale kama Naomi. Unaingia una kila kitu, unaondoka vitu vimefia pale. Lakini inawezekana hujaingia, umezaliwa hapo. Kama Ibrahimu alizaliwa katika hiyo nchi ya Harani. Lakini hakuna kinachozaliwa kwako. Na angalia Mungu baada ya kumtoa Ibrahimu, na Ibrahimu alipotii, Biblia inatuambia ndipo Ibrahimu akampata Isaka. Ibrahimu huyo huyo Biblia anasema Mungu akambariki sana, akawa na mali nyingi, hata wakashindwa kuweza kukaa pamoja na Lutu. Ina maana mwanzo wanaondoka Harani walikuwa ni wafugaji, lakini walikuwa na mifugo vichache. Baada ya kusikia sauti ya Mungu na kuondoka, Mungu akaizidisha mifugo yao mpaka wakafika mahala wachungaji wa Ibrahimu na wachungaji wa binamu yake huyu Lutu wakagombana kugombania malisho. Na walipoleta kesi kwa Ibrahimu, Ibrahimu akasema wewe na mimi ni ndugu, wachungaji wetu wasitugombanishe. Kwa hiyo tugawane haya maeneo. Kama wewe utachagua kwenda kushoto, mimi nitaenda kulia. Kama wewe utaenda kulia, mimi nitaenda kushoto. Kwa sababu ya wingi wa mali ambazo baada ya kutoka wakazipata. Lakini Mungu hakuishia hapa. Mungu akamwahidi kumpa Isaka na Isaka akazaliwa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mahala ni sahihi. Sasa hii ninaiongelea kimwili. Bwana asifiwe sana. Si kila mahala ni sahihi. Yako maeneo mengine ukikaa ni eneo la chumvi, ni bahari ya chumvi. Kila utakachofanya utajaribu kufuga vinakufa, utajaribu kupanda habizai, lakini hali yako ya kimaisha inakuwa duni katika hilo eneo. Kwa hiyo tunaposema Mungu ametupa somo la maombi ya kutoka, manake wewe una kazi ya kumwambia Mungu, wewe unanijua kama ninakaa eneo sahihi ama si sahihi. Uliweza kumwambia Ibrahimu kwa sababu ulijua mahala alipo si sahihi, na amini hata mimi utaniambia wapi nielekee kimwili nikakae, ambako huko ndiko atapatikana Isaka wangu na nitazidishwa katika kazi za mikono yangu. Unaomba maombi haya na Mungu anafanya. Yako maeneo hayafai. Lakini sasa turudi kiroho.
Kiroho. Inawezekana uko eneo sahihi kabisa na Mungu ametaka ukae katika hilo eneo, lakini katika ulimwengu wa roho wamekamata maisha yako. Badala ya maisha yako kustawi, badala ya maisha yako kushamili, maisha yako yanadolola kwa sababu umeshikwa kiroho na wamekuingiza kwenye utumwa wa jambo fulani. Kwa mfano, tulimwombea mtu hapa, mapepo yanasema hivi, kabla kanisa hili halijaja hapa tulikuwa tunaabudu mizimu hapo kwenye uwanja. Kumbe ndo nikajua huo uwanja kwa nini wanauita uwanja wa mizimu. Yanasema tulikuwa tunaabudu mizimu hapo uwanjani, lakini baada ya kanisa hili kuja, sisi hatufanyi tena ibada pale uwanjani, hapapitiki hapa, mmekamata hili anga lote. Kwa hiyo tumehamisha ibada pale, tumeenda kufanyia eneo la mbali huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tulikuja mahali ambapo mizimu inaabudiwa. Sasa angalia, kwa kuwa mizimu ilikuwa inaabudiwa hapo, yale mapepo anasema hapo tulikuwa tunakutana na mama zetu waliokufa miaka mingi, tunakutana na wazee wetu waliokufa miaka mingi. Wao wanafikiri ni mama zao, kumbe wanakutana na mapepo yaliyokuwa yanakaa kwa mama zao na kwa baba zao. Kwa hiyo wanaiabudu, wanasema, wanatuambia kabisa tulikuwa tunaabudu mizimu hapo. Kitendo cha kanisa kuja kukaa hapa, mumeharibu ile eneo, halipitiki tena. Sasa angalia, Mungu ndiye aliyetuambia tuje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mizimu inaabudiwa hapa, kazi hapa zilikuwa haziendi, mambo yalikuwa mabaya. Maana tumekuja hapa pako mjini hivyo hivyo, lakini hakuna biashara yoyote ilikuwa hapa nje. Ilikuwa tunajenga hapa, hata kama unatamani muhogo ni lazima uende kule CCM. Unatamani sijui huku soda, lazima uende CCM. Unatamani chochote lazima uende CCM. Kumbe kuna madhabahu ya mizimu hapo. Lakini kitendo cha kanisa kukaa hapa, ile madhabahu ikakomeshwa. Leo angalia mabanda yanaminyana, yanatamani hata waweke mbele ya kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kustawi unakuwa mtumwa wa lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kiroho, Mungu aliona hili eneo ni eneo ambalo watu watamwabudu yeye. Mashetani alijua hilo kwamba hapa mzimuni ataabudiwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Kwa hiyo akawahi kuweka madhabahu yao, badala ya kuabudiwa Mungu wa Israeli yakawa yanaabudu mizimu. Lakini Mungu kama aishivyo, yeye alijua Isaka lazima azaliwe kwa Ibrahimu. Wakati ulipofika akamtokea Ibrahimu akamwambia, ondoka kwenye hiyo ardhi, nenda kule nitakapokuambia. Alipotii na kwenda, Isaka akazaliwa. Wakati ulipofika, Mungu akatutoa Ilala akatuleta hapa, madhabahu ya mizimu ikaondoka, madhabahu ya Mungu ikakaa mahali hapa. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yako. Iko madhabahu inakutumikisha, lazima wewe chukua hatua, nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, ninatoka kwenye utumwa huu. Ni kweli nimetumikia kwa miaka hii. Kama Ibrahimu alikaa kwenye utumwa miaka 75, inawezekana na wewe umekaa kwenye huo utumwa, labda wa utasa, labda wa maskini, labda wa magonjwa, labda wa madeni, kwa miaka uliokaa. Unapomwendea Mungu, yeye atafungua milango, atakomesha kinachokutumikisha, atakupa ustawi kwenye maisha yako. Kuhama kiroho na hicho kiwanja utajenga kwa jina la Yesu. Unaingia nyumba nyingine, mipango yote imekaa vizuri, unasema yani hapa miaka yangu miwili tu nahamia kwangu, alafu naenda pale mpaka unatamani kuuza kile kiwanja. Hiyo hatukubali. Ni utumwa kwa jina la Yesu. Lazima ukatae mtoto wa Mungu kukaa utumwani. Yako mambo yanaendelea rohoni si sawa. Ndio maana Mungu ukiangalia aliamua kushuka mwenyewe kwenda kuwatoa wana wa Israeli. Si wana wa Israeli walimtafuta Mungu, kwa sababu ubaya wa utumwa unafumbaza akili zako usikumbuke kumtafuta Mungu. Leo watu wengi sana wako utumwani, wengi sana. Wanatumikisha wengine kwenye ulevi, wanatumikisha wengine kwenye usherati, wanatumikisha wengine kwenye matusi, lakini adui anafumbaza akili wasikumbuke kumtafuta Mungu anayeweza kuwatoa kwenye huo utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ili akutumikishe kwanza anakamata ufahamu. Anakamata ufahamu. Nyinyi ni mashahidi.
Tuliona mara moja waumini wa nani yule Zumaridi, sina kama kwenye mitandao mliona, si mliona eh? Waumini wa Zumaridi tunaona walikuwa kama mazuzu, si ndio? Kama majinga fulani. Shetani ili akutawale lazima akamate ufahamu wako. Kwa hiyo hata polisi wanaenda pale kwa ajili yao, wanawakomboa wao, lakini ndo kwanza yanaanza kupambana nayo kama majitu fulani hivi. Yaani wameharibiwa ufahamu, lakini wanakuja kukombolewa hawataki. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa wana wa Israeli. Musa ameenda anawaambia kwa habari za Mungu wao, hawataki kutoka. Na hata wanatoka kule wananungunika njia nzima, umetuleta huku kwa sababu huku hakuna makaburi. Hivi kweli unaweza kutamani muende maeneo yenye makaburi? Hivi wewe unakuhamisha na kupeleka eneo unaniambia mchungaji, huku umenileta huku mbona makaburi hamna? Makaburi wewe ya nini? Ataihamisha hiyo madhabahu, ataleta madhabahu ya ongezeko. Wamekufunga kwenye elimu, ataivunja hiyo madhabahu ya elimu, ataweka madhabahu ya ongezeko. Wamefunga mikono yako, kazi ya mikono yako, ataivunja hiyo madhabahu iliyofunga mikono yako, ataleta madhabahu ya ongezeko. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Si mapenzi ya Mungu ukae kwenye utumwa. Ndio maana gharama aliyotumia Mungu Misri ni kubwa. Ilimlazimu Mungu ageuze maji yote ya Misri yawe damu. Ilimlazimu Mungu ageuze mavumbi ya Misri yawe chawa. Alimpiga Farao kisawasawa. Kwa nini? Kwa sababu anawatumikisha watu wake. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia kwa maombi tuliyoomba mahali hapa, Mungu amekumbuka agano lake, ameona mateso unayotumikishwa kwenye eneo lako. Inawezekana unatumikishwa na mizimu, inawezekana unatumikishwa na madhabahu za kwenu, inawezekana ni madhabahu za ukoo, lakini Mungu aliyempiga Farao kwa mapigo 10 atazipiga madhabahu za ukoo, zitaachia haki zako, zitaondoka. Anaitwa Mungu mwenye nguvu. Hakuna kitu kinachomshinda yeye. Ndio maana tunawashangaa wanaoambatanisha na vitu. Mungu anajitosheleza, yeye ameenea kila mahala. Uwepo wake upo kila mahala, hahitaji kusaidiana na takataka yoyote. Haleluya kanisa. Musa alipoenda Misri alibeba chochote? Alibeba fimbo. Fimbo ni neno la Mungu. Haleluya kanisa. Mimi nina chochote hapa, lakini nina neno la Mungu. Kama Musa alivyobeba ile fimbo, na mimi nimebeba neno hili. Hili hili litakuondoa kwenye utumwa. Hata kama umetoa na sadaka, kwa neno lake utatoka. Musa kubeba maji ya upako wala mafuta ya upako, alibeba fimbo. Mungu anamuuliza, Musa anamuuliza Mungu, watanielewaje? Mungu anamwambia mkononi mwako na nini? Musa anasema nina fimbo. Anasema itupe chini hiyo fimbo. Alipoitupa chini ikageuka nyoka. Akasema wasipokuamini kwa ishara hiyo, naweka ishara nyingine. Akamwambia ingiza mkono wako kwenye mfuko. Alipoingiza, alipoutoa ukawa na ukoma. Akamwambia wasipoamini ishara ya kwanza wataamini ya pili. Na mimi nakuambia ishara na maajabu ni kazi ya Yesu Kristo kuzitenda. Atazitenda. Wasipotaka kukuachia watakuachia. Atafanya ishara na maajabu mpaka wakuachie na familia yako. Hatuwezi kukaa utumwani wakati Mungu yuko hai. Ameshinda kifo na mauti. Kaburi lilishindwa kumshikilia. Itakuwaje wao watushikilie sisi? Kama kaburi lilishindwa kumshikilia, na wao hawatatushikilia. Hata kama wamejenga madhabahu za mbao, tunaye madhabahu ya dhahabu kule mbinguni. Hata kama wamejenga madhabahu ya simenti, tunaye madhabahu kule mbinguni isiyoshindwa kwa jambo lolote. Ndio wako watu wanateseka sana kwenye hizi madhabahu, zimetesa watu kama walivyoteswa wana wa Israeli. Maandiko yanasema ulikuwa utumwa mkali. Wewe unajua unapita kwenye utumwa gani? Umepambana, umefika mahala kama akili yako imefika mwisho. Umefanya unachokifanya, umefika mahala ni kama umemkatia Mungu tamaa. Kweli Biblia inasema wazi, lililotarajia likikawia moyo unafanya nini? Unaugua. Wana wa Israeli waliugua, walikuwa hawana pa kusema, wamefungwa kwa sadaka ya mzaliwa Kwanza Farao alitoa mzaliwa wa kwanza kuwakamata wana wa Israeli. Wamefungwa, wanatumikishwa, wana wa Mungu wanatumikishwa. Endelea kutushikilia hata kama amekushikilia kwa miaka yote aliyokushikilia, hii ndio wiki yake ya kutoka. Hata kama miguu yako imekamatwa kuzimu, Yesu ataitoa kuzimu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini unaweza ukatoka kwa jina la Yesu? Lazima uwe na imani. Haya ni mambo ya rohoni. Ibrahimu alikuwa ajui kama yeye amebeba mbaraka wa mataifa yote. Alifikiri tu ni Ibrahimu aliyeoa mke tasa. Hata kama ukizaliwa tasa, ukija kwa Yesu lazima uzae. Maana anasema nilifanyika maskini ili wanaoniamini wawe matajiri. Anasema utajiri na heshima viko kwangu. Kwa hiyo hata kama walikuzaa tasa, unapookoka utasa uliisha. Hata kama ulizaliwa kwenye maagano kwamba maisha yako yote hapa duniani yatakuwa ni ya kuumwa tu, unapookoka Yesu anasema nilichukua magonjwa yako na kwa kupigwa kwangu umeponywa. Kwa hiyo wiki hii hata kama unateseka kwenye madhabahu ya magonjwa, wewe utaondoka kwa jina la Yesu, utaingia kwenye madhabahu ya uzima wa milele.